Mjue Carlos the Jackal, gaidi hatari zaidi kuliko hata Osama bin Laden. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Modagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Akiwa Uingereza mwaka 1971, alipanga nyumba ya kawaida nje kidogo ya jiji la London. Alitumia miezi 4 kubuni na kufunga system za usalama kwa ajili ya ulinzi wa nyumba yake. Kitendo hicho kilipelekea askari kumtilia mashaka. Polisi kadhaa walifika nyumbani kwake kufanya upelelezi ili kufahamu nini hasa Carlos anakusudia. Ikumbukwe kuwa jina la Carlos lilikuwa maarufu sana, lakini hakuna aliyemtambua kwa sura. Baada ya upelelezi, polisi hawakufanikiwa kumkuta na kosa lolote. Tarehe 26 Oktoba mwaka 1972, Carlos alifoji passport ya Costa Rica na kutoka Uingereza kuelekea Damascus, mji mkuu wa Syria. Alifanya hivyo kuwachanganya polisi, yaani documents zionyeshe bado yupo Uingereza wakati yupo Syria. Tarehe 27 na 28 akasuka ramani ya utekaji, akawaandaa wenzake wawili. Tarehe 29 wakaingia uwanja wa ndege wa Damascus. Saa 6 mchana ndege ya Lufthansa Boeing 727-100 iliyokuwa inaelekea Frankfurt, Ujerumani ikatekwa nyara. Carlos akatuma salamu kwa rais wa Ujerumani kupitia waziri wa ulinzi Dr. Theodore Blank. Serikali ikamwomba sana Carlos awaachie mateka wakiwa salama kwa gharama yoyote ile. Carlos akamwamuru kuwa kila mateka watatu ni sawa na mfungwa mmoja wa PFLP aliyefungwa Ujerumani, hivyo anataka wafungwa waachwe huru. Makubaliano yakafikiwa kwa pande zote mbili. Carlos akamwamuru rubani apaishe ndege kuelekea Zagreb, Croatia. Mateka wote wakashushwa wakiwa salama, kisha ndege ikarushwa hadi Tripoli, Libya. Carlos na wenzake wakapewa hifadhi na Gaddafi, maana mwamba naye alikuwa anawachukia wazungu balaa. Hivyo kumpa hifadhi jambazi kama Carlos aliyewatikisa wazungu isingekuwa shida kwake. Keshowe tarehe 30 Carlos akarudi zake London. Siku tatu baadaye mashindano ya Olympics yalianza nchini Ujerumani. Kundi la Black September lilimwomba Carlos awasaidie kutekeleza shambulio litakalopeleka ujumbe kwa dunia kuhusu unyonywaji wa taifa la Palestine. Carlos aliunda shambulio hatari ambalo leo hii ni maarufu jina la mauaji ya Munich. Lakini Carlos hakutaka kushiriki kwenye shambulio hilo, alikaa pembeni. Tarehe 5 Septemba, wana Olimpiki 11 wa Israeli walitekwa na kuuawa na Black September. Wote waliohusika na mauaji hayo waliteketezwa mmoja baada ya mwingine kwa nyakati tofauti na shirika la ujasusi la Israeli la Mossad. Lakini Carlos alibaki anadunda tu London. Taarifa za siri zilizovujishwa na WikiLeaks zinadai kwamba Mossad hawakuweza kumuua Carlos, kwamba hakuwa na hajawahi kuwa tishio kwao. Bado akiwa mafunzoni London, Novemba mwaka huo huo, Carlos alipiga tukio la kushtukiza ambapo katika siku moja kulikuwa na uvamizi wa mabomu katika benki ya Israeli tawi la London na kituo cha gazeti moja maarufu la Israeli. Magari na majengo yaliharibika, lakini hakukuripotiwa vifo wala majeruhi. Baada ya shambulio hilo ndipo Carlos aliingia rasmi kwenye ligi ya wababe Ulaya, akateka rasmi attention ya vyombo vya ulinzi na usalama. Disemba 30 mwaka 1973, Carlos aliamka mapema kabisa, akafungua briefcase yake, akashika mafuta na kitambaa, akasafisha pisto yake aina Tokarev, kisha akahesabu risasi 4 akazitia kwenye magazine. Akachukua sigara akavuta vipisi viwili, kisha safari ya kuelekea nyumbani kwa Joseph Sieff ikaanza. Joseph Sieff alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa Uingereza mwenye damu ya Kiyahudi na pia alikuwa mwenyekiti wa shirikisho la Kizayuni la Uingereza, British Zionist Federation. Huyu jamaa mara kadhaa alitoa matamko ya kulaani viongozi, vyama vya ukombozi na wananchi wa Palestine.
Alipofika alikuwa na kibali cha kufoji kilichomwezesha kuruhusiwa na walinzi kuingia. Baada ya kuingia ndani, alikutana na binti wa kazi wa Joseph. Akamuomba aonyeshwe alipo Joseph. Alimkuta Joseph akiwa bafuni anaoga. Alichokifanya ni kuchuchumaa na kuchomoa pisto yake iliyoificha kwenye soksi, akachukua target na kuachia risasi moja ambayo ilienda moja kwa moja usoni kwa Joseph. Bahati mbaya au nzuri, ilimpunyua kati ya pua na mdomo, upper lip. Carlos akajaribu kuvuta risasi ya pili. Bahati nzuri au mbaya, akashtuka risasi zimejamu kwenye silaha. Bila kupoteza muda, akatoroka haraka sana na kumwacha Joseph mahututi. Keshowe taarifa zilisambaa zikimwonyesha kiongozi wa muda wa PFLP akisisitiza kuwa shambulio hilo ni kulipa kisasi kwa Israeli baada ya Mossad kumuua kiongozi mmoja wa juu wa PFLP Mohamed Boudia. Shambulio lililofuata halikuwa rahisi. Mpango ulikuwa ni kulipua kwa kombora rocket propeller grenade ndege mbili za Israeli zilizokuwa zikitua uwanja wa Orly karibu na Paris. Itaendelea.